Linaishia kwa watu kukamatwa, na sasa wachambuzi wanasema kimya hicho kina mshindo. Nick Cheeseman ni profesa wa demokrasia katika chuo cha Birmingham na anasema, na hapa namnukuu, "Kivyovyote vile serikali inajaribu kupoteza muda tu, na inaweza kufanya hivyo iwapo tu rais ni mgonjwa, amelemaa au amefariki." Mwisho wa kunukuu. Mara ya mwisho Magufuli kuonekana mbele ya umma ilikuwa tarehe 27 Februari, na rais huyo ambaye ni muumini wa kanisa Katoliki hajahudhuria ibada ya misa kwa Jumapili tatu sasa, ambapo kama kawaida yake huwahutubia waumini wengine baadaye. Kukosa kuonekana kwa Magufuli kunakuja wakati ambapo Tanzania imeshuhudia vifo na kile kinachoitwa magonjwa ya kupumua kuyakumba majina makubwa ya kisiasa nchini humo. Ila wiki moja kabla ya kuonekana kwake, rais huyo wa nchi hiyo ya Afrika Mashariki alikiri kwamba virusi vya korona vinasambaa nchini mwake, hasa baada ya kifo cha makamu wa rais wa Zanzibar Maalim Seif, ambaye baadaye iliripotiwa kwamba amefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni WHO barani Afrika, Dr. Matshidiso Moeti amesema shirika hilo lingependa Tanzania ijiunge na nchi zingine duniani katika juhudi za utoaji chanjo, ikiwemo kujiunga na mpango wa COVAX unaotoa chanjo kwa nchi maskini duniani ili iwakinge raia wake kutokana na kuenea kwa virusi vya korona.
I think whatever is the case with President Magufuli, we can only well these stories are and we very much reiterate our preparedness to support the government and the people of Tanzania.
Nafikiri kwa hali yoyote ile aliyo Rais Magufuli, tunaweza tu kumtakia kila la heri iwapo haya yanayosemwa ni kweli, na tunautangaza tena msimamo wetu wa kuwa tayari kuisaidia serikali ya Tanzania na watu wake.
Jumanne iliyopita, kiongozi wa upinzani ambaye anaishi Ubelgiji, Tundu Lissu, alianza kuuliza maswali kuhusiana na uwepo wa rais huyo, akisema kwamba duru zimemwarifu kwamba anaugua na magonjwa mengine ya awali yaliyokuwa nayo yamesababisha hali yake kuwa mbaya zaidi. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kuwa katiba ya Tanzania inamtaka spika wa bunge kuweka wazi taarifa kuhusiana na afya ya rais, akisema haifai kuwa siri, kwani Watanzania walikuwa wakipokea taarifa kuhusu afya za marais wao wa zamani Benjamin Mkapa na Jakaya Kikwete walipokuwa nje ya nchi wakipokea matibabu. Shirika la habari la Reuters limejaribu kumtafuta msemaji wa serikali Hassan Abbas atoe tamko kuhusiana na suala hilo la afya ya Rais Magufuli, ila hajajibu simu wala ujumbe waliomtumia.
Ni taarifa yake Jacob Safari na hali ya mambo ilivyo nchini Tanzania.
Naam, na kusikia Sudi, mimi bado nimejikita Tanzania, mambo yanazidi kuwa moto mitandaoni. Hashtag ya nani anaongoza Tanzania, hashtag rais yuko wapi, hashtag rais ana hali gani, ndio zinazoendelea kuvuma katika mitandao ya kijamii hasa Twitter.
Kabla hujakwenda mbele, hizi hashtag wachangiaji ni Watanzania wenyewe au nje ya mipaka hiyo?
Watanzania wenyewe ndio walio wengi wanaozitembeza hashtag hizi mitandaoni, lakini hata kuna watu ambao wapo nje ya Tanzania ambao pia wanaendeleza hashtag hizi, hasa hii ya nani anaongoza Tanzania. Sasa Sudi, labda nikikueleza tu, na tumesikia pia katika ripoti ya Jacob Safari kwamba Rais John Pombe Magufuli hajaonekana hadharani tangu tarehe 27 mwezi uliopita. Wasiwasi unaendelea kutanda ndani na nje ya Tanzania. Swali ni moja tu, rais yuko wapi? Sasa mitandaoni, Sudi, kuna katuni zinazoonyesha wana CCM wakiwaambia watu wanamuuliza rais yuko wapi ili iweje, alafu kisha na wao wanageukiana kuulizana hivi kweli rais yuko wapi? Kwa hiyo hiyo labda inaonyeshwa kwamba labda wanyima watu wakataza watu kumuuliza rais, lakini na wao pia wenyewe hawajui rais yupo wapi.
Aha.
Ndio katuni hiyo iliyotoa taswira hiyo. Sasa kuna pia video mtandaoni inayosambaa, ni video ya muda kidogo ya Rais Magufuli akihutubia akiwaambia watu wasiogope, siku moja kila mtu atakufa na hata yeye huenda akafa kutokana na alichokipanga Mungu, kwamba anaweza kufa kwa korona au kwa kitu chochote kile. Video hiyo imeandikwa hivi baada ya kusambazwa kwa wingi mitandaoni, halafu video yenyewe chini na maneno haya kwamba maneno mazito, halafu ikamalizia na hashtag ya rais yuko wapi. Kwa hiyo mambo ni mengi yanayovuma huko mitandaoni, na hashtag nani anayeongoza Tanzania imepata mwitikio mkubwa. Kigera anasema kwamba Rais aliyechaguliwa ndio anaongoza nchi. Inawezekana sisi ndio hatumuoni, ila wanaomuona anawapa maelekezo na wametuambia yupo, lakini busy sana. Halafu Tanzania yangu ameandika, anasema kwamba rais kapitishwa kwa 84% ya kura kwenye uchaguzi, halafu hamutaki tumuulize yuko wapi? Kama mnatuua wote mutuue tufe wote, ila tunachohitaji ni bring back our president. Ni hashtag hiyo, yani mrejeshe rais wetu. Sasa hayo ndio yanayovuma katika mitandao ya jamii nchini Tanzania.
Ni kushukuru sana Amina Abubakari, ni kushukuru sana lakini jana tu makamu wa rais aliibuka na kusema kwamba akatoa salamu akiwa ziarani Tanga, akisema kwamba wanasalimiwa na akatoa salamu za Mheshimiwa Rais. Wasiwasi huu sijui kwa nini unazidi kuendelea.
Naam, ni watu mitandaoni bado wanauliza, wanasema kama ametupa salamu na kama yuko salama basi tumuone na tuambie mwenyewe kama hali yake iko sawa. Ndio maswali yanayoulizwa huko katika mitandao ya kijamii kwamba rais yupo wapi, kama yupo ajitokeze ili aone.
Nikushukuru sana Amina Abu.
Habari sahihi na kwa wakati kuhusu masuala mbalimbali yanayowahusu na hasa ya kuhusu viongozi wao. Wananchi wanapotaka kujua hali au aliko rais wao, sio kosa. Kosa ni kuto kutimiza wajibu wa kuwapatia taarifa hiyo. Naomba nisisitize tena, wananchi wanapotaka kujua hali au aliko rais wao sio kosa. Kosa ni kuto kutimiza wajibu wa kuwapatia taarifa hiyo. Ndugu Watanzania wenzangu, chama chetu cha NCCR Mageuzi tunaitaka serikali iache ubabe na kejeli na kutoa ushirikiano kwa nia ya kujenga umoja wa kitaifa kwa kutupa taarifa sahihi za aliko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na ukweli kuhusu hali ya afya yake. Suala la afya na alipo Mheshimiwa Rais ni suala la kikatiba lenye maslahi mapana hasa kiulinzi, kiusalama na kiuchumi kwa taifa. Tanzania ni yetu sote, licha ya kwamba kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ni mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Rais pia ni taasisi na ni mali ya umma. Taharuki iliyoko kwenye jamii kwa sasa inasababishwa na serikali kwa kuto kutoa taarifa sahihi na kwa wakati, hivyo kuruhusu watu kutoa taarifa kadri wanavyoamini wao. Kudhibiti na kuzuia taarifa muhimu kuhusu rais wa nchi sio tu ni kinyume cha utaratibu, bali ni ukiukaji mkubwa wa katiba ya nchi na ni jambo la aibu linalostahili kuepukwa kwa gharama yoyote ile. Waziri Mkuu alituambia rais yupo na anaendelea na shughuli zake, lakini hiyo haitoshi. Haitoshi kwa maana kwamba haijafafanua rais yupo ni mzima, afya yake ikoje. Sisi kama Watanzania tunahitaji kujua, kwa sababu hii ni haki yetu kikatiba. Tunataka ufafanuzi zaidi, tujue kwamba ni nini kinachoendelea kuhusiana na rais wetu. Na katiba iko wazi kabisa katika ibara ya 18 imeeleza wazi ni jukumu, ni wajibu wetu sisi kujua na kupata taarifa ambazo zinajitosheleza kuliko kupata taarifa ambazo zinaleta maswali mengi. Kwa hiyo tungependa taarifa ije iliyojitosheleza, sio taarifa yenye kejeli, sio taarifa ya mkato mkato. Tunataka taarifa yenye kujitosheleza.
Rais haonekani, raia wanataka kujua rais wao yuko wapi. Hao raia ni wanadamu na tunajifahamu kwamba a human being is a thinking creature, is a thinking creature, a human being thinks. Na kwa sababu hakuna kiongozi ambaye ameweka wazi kwa habari ya rais wetu, watu wanawaza.
Anaumwa.